Afisa mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nairobi, Geoffrey Mosiria, amepata afueni ya muda baada ya mahakama kuu kusitisha kwa muda utoaji uamuzi kuhusu kosa la kuidharau mahakama. Jopo la majaji watatu wa mahakama kuu ya Milimani walisitisha kwa muda utoaji wa hukumu hiyo kutoa fursa ya kusikizwa kwa ombi lililowasilishwa na Mosiria la kupinga uamuzi wa mahakama wa tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu. Mengi zaidi ni kwenye Mizani ya Haki.
Afisa mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nairobi, Geoffrey Mosiria, ameepuka hukumu ya moja kwa moja baada ya kushawishi mahakama kusikiza ombi lake la kupinga uamuzi wa kukaidi agizo la mahakama uliotolewa mnamo tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu.
The urgency is that if this matter is not heard before mitigation and sentence, it will be moot. And that is why we are seeking the indulgence of the court.
Mosiria alifaa kufika mbele ya majaji Oscar Angote, Charles Mbogo na Ann Omolo kuhukumiwa baada yake na watu wengine kupatikana na kosa la kuidharau mahakama kwa kukosa kutii agizo la mahakama la kusitisha shughuli za ujenzi mtaani Parklands. Hata hivyo, wakili wake alieleza mahakama kwamba Mosiria hakuwa amefahamishwa ipasavyo kuhusu agizo hilo la mahakama kama inavyohitajika kisheria.
That before our client is given the chance to mitigate and sentenced thereof, that the court will have a look at our application where we are asking that the court to set aside on the basis that our client as a contemptor was never served as per provisions of the law.
Jopo hilo la majaji lilikubali maelezo hayo na kuagiza pande husika kufika mahakamani mnamo Februari mwaka ujao, wakati ombi hilo litakaposikizwa na uamuzi wa mwisho kutolewa.
We come back on the 2nd of February 2026. We will hear your application depending with the outcome. Your client remains convicted. So once we hear your application, we'll make a determination as to whether he should come for mitigation and sentencing, or we set aside our order and give further directions.
Kesi hiyo iliwasilishwa na wafanyabiashara Kamal Kumar Sagani, Jags Kaur na Teddy Obwire ambao wananuia kusitisha ujenzi wa jengo moja mtaani Parklands jijini Nairobi. Letua Debra, Darubini.